Hali gani mwanamichezo, na wewe ambaye unaendelea kutufuatilia katika chaneli yetu, kama bado hujasubscribe basi ni kusihi usubscribe ili usipitwe na habari nyingi za kimichezo pindi tunapoziweka. Kukiwa na mambo mengi yanaendelea katika vilabu vyetu vya Tanzania, kubwa zaidi tunaangazia vilabu vya Dar es Salaam Young Africa, lakini pia na Simba Sports Club, ambapo tunakuletea taarifa mbalimbali zinazohusu wachezaji, maisha yao, viongozi, lakini pia na yale ambayo yanakuwa yanaendelea katika vilabu hivi vyetu viwili. Leo nimekusogezea wachezaji ambao wamesajiliwa na klabu ya Dar es Salaam Young Africa ambao wana umri mkubwa zaidi. Hii ni makala ambayo nimekusogezea leo, ambapo tutaenda kuangazia wachezaji gani wamesajiliwa na klabu ya Dar es Salaam Young Africa ambao umri wao ni mkubwa zaidi. Takuletea orodha ya wachezaji watano wa Dar es Salaam Young Africa ambao wana umri mkubwa, au wengi wanaweza kusema umri wao umeenda. Mchezaji wa tano mwenye umri mkubwa ni Joseph Guede. Joseph Guede amesajiliwa na klabu ya Dar es Salaam Young Africa katika dirisha dogo la usajili akiwa na umri wa miaka 29. Ni mchezaji ambaye amekuja kuongeza kitu katika safu ya ushambuliaji baada ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa kuachana na Fiston Kalala Mayele, hivyo akaingia sokoni na kumpata Joseph Guede. Hivyo Guede ana umri wa miaka 29. Nafasi ya nne yupo Okrah Magic. Okrah Magic anashikilia nafasi ya nne kati ya miongoni mwa wachezaji ambao wana umri mkubwa, ambapo Okrah Magic ana umri wa miaka 30 baada ya kutoka katika klabu ya Simba Sports Club ambako alitumikia kwa msimu mmoja. Augustine Okrah amesajiliwa na klabu ya Dar es Salaam Young Africa katika dirisha dogo, hivyo amesajiliwa akiwa na umri wa miaka 30 na kupelekea kuwa mchezaji wa nne wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa kuwa na umri mkubwa, na hivyo anatushikia nafasi ya nne katika wale wachezaji watano wenye umri mkubwa akiwa na umri wa miaka 30. Nafasi ya tatu yupo Khalid Aucho. Aucho tunajua ni kiungo mzuri wa Dar es Salaam Young Africa akiwa anacheza eneo la ukabaji. Ni kiungo ambaye amekuwa na mchango mkubwa katika safu ya ukabaji ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa, akisaidia mabeki wake wakati Dickson Job, lakini pia na Ibrahim Bacca ambaye amekuwa na mvuto kwa mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa ambao wanampenda zaidi Aucho. Aucho ana umri wa miaka 30, hivyo anashika top 3 ya wenye umri mkubwa ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa akishika nafasi ya tatu. Nafasi ya pili yupo Lomalisa Mutambala. Lomalisa Mutambala naye anashika nafasi ya tatu akiwa na umri wa miaka 30. Lomalisa Mutambala naye ni mchezaji ambaye amekuwa tegemezi kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africa akicheza kama beki wa kushoto, fullback ya kushoto. Amekuwa mzuri kwa upande wa upigaji wa krosi, au wengi wanasema umwagaji wa maji, au wengine wamefikia mbali zaidi na kumbatiza jina na kumuita waziri wa maji. Lomalisa amekuwa mzuri zaidi na kuweza kufanya penetration pasi. Amekuwa na mchango mkubwa katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa na mafanikio mengi ambayo klabu imeyapata ni kutokana na umahiri wa ulinzi, lakini pia na kile ambacho amekuwa akikionyesha na ukifanya hasa eneo la ukabaji. Lomalisa ana umri wa miaka 30, anashika nafasi ya pili kwa wachezaji wenye umri mkubwa ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa akiwa na umri wa miaka 30. Namba moja ambaye anatushikia nafasi ya kwanza kwa wachezaji ambao wana umri mkubwa ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa ni Jonas Mkude. Jonas Mkude ni mkongwe wa soka la Tanzania ambaye ametumikia kwa kipindi kirefu katika klabu ya Simba. Hivyo wananchi walimsajili Jonas Mkude na kusainisha mkataba, ambapo Mkude ana miaka 31. Mkude ni kiungo mkabaji. Mkude amekuwa na mchango mkubwa katika soka letu. Mkude amekuwa na mchango mkubwa katika ile safu ya ulinzi ya Dar es Salaam Young Africa, na wengi zaidi wanamuita nungunungu. Hivyo amekuwa ni kiungo ambaye anakaba na kufanya vizuri katika kikosi cha wananchi.
Hiyo ni orodha ya wachezaji watano ambao umri wao umeenda au wana umri mkubwa ndani ya kikosi cha wananchi. Ni wachezaji ambao wana umri mkubwa ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa kama nilivyokuonyesha hapo. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu, lakini pia usisite kusubscribe channel yetu ili usipitwe na habari nyingi za kimichezo pindi tunapoziweka. Tuandikie maoni yako juu ya umri wa wachezaji ambao tumekuwekea hapo. Nini hasa kitaendelea kwa maana ya usajili unaokuja au kuna mtu atastaafu hivi karibuni? Tupia maoni yako na pia usisahau kuendelea kutufuatilia. Sisi tutakusogezea zile updates zote za michezo, lakini na mengi zaidi yanayohusu michezo tutakusogezea hapa.